Wale wanapiga vita, we will come for you before you leave your house. Hatuwezi kubali ati unaingia petrol nini kwa police station, unaingia kwa armory, unachukua bunduki ati alafu unakuja kuturingia hapa ati unafanya siasa. Hiyo ni siasa jameni? Mumekataa hiyo maneno ya vita? Wacha nione wale wamekataa mambo ya vita, mambo ya vita. Na sisi kama serikali hatutakubali mtu yeyote kuhatarisha usalama wa taifa. Wale wanapiga siasa wapige siasa, wale wanataka kufanya maandamano wafanye maandamano, lakini maandamano sio kuvunja duka ya mtu na kuiba mali. Maandamano ya amani sio kubaka akina mama na wasichana ambao hawana hatia. Maandamano ya haki zako za binadamu haijumuishi kuingia katika kituo cha polisi na kujaribu kuchukua bunduki na silaha ya serikali. Hiyo ni hatari kwa usalama wa taifa, na hatuwezi tukakubali nchi yetu ichukuliwe na wahuni na tuangamie katika machafuko na mapigano na watu ambao wangetaka kupindua serikali ambayo imechaguliwa kupitia misingi ya kiimla na kinguvu. Ule anataka kufanya maandamano afanye, we have no problem, lakini wewe enda sema mambo yako, ukimaliza uende nyumbani. Hatuna shida na wale wako na tofauti, wako na maoni tofauti na serikali. Ule anataka kutofautiana na serikali ni sawa, we have no problem, lakini kwa njia ya amani. 1982, mnajua hiyo siku moja Kenya iliingia hasara kubwa na damu ikamwagika kwa sababu ya watu wengine walikuwa wanataka kupindua serikali. 2007 watu wengi waliumia kwa sababu ya machafuko ya watu ya siasa. Tumesema safari hii hatutakubali mtu yoyote kuturudisha mahali tulikuwa 1982 na mahali tulikuwa 2007. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie wananchi, we will not allow the country to slide into anarchy. And what happened 2 days ago, we will work hard to make sure it doesn't happen again.